Asante, asante sana. Mtaalam Antony Blinken kutoka nchini Marekani anasema kwamba tumeipatia Ukraine kila kitu. Tumeipatia Ukraine kila kitu ambacho Ukraine ilikuwa inahitaji. Hivyo Ukraine ana kila kitu ambacho kinaweza ikamfanya yeye akashinda vita. Kwa hiyo Ukraine kumbe hatakiwi kuwa na sababu yoyote ile. Hatakiwi kuwa na sababu yoyote ile. Anasema Antony Blinken kwamba tumempatia Ukraine yani kila kitu, na kauli hiyo pia iliwahi kuzungumzwa pia na Joe Biden mwenyewe akasema kwamba tumempatia Ukraine 98% ya kile ambacho walikuwa na kihitaji Zelensky tumeshampatia, hivyo ana kila sababu ya kufanya vile inavyotakiwa ashinde vita pasina kuwa na lawama yoyote ile. Maana tumezoea Zelensky ana tabia ya kulaumu laumu watu, oh, mimi nimepanda imeshuka. Sasa anasema ya kwamba tumempatia Ukraine kila kitu. Wazungu wameanza kumwambia, maana mwanzo alianza kulalamika, na itakumbukwa mwanzoni alikuwa analalamika mpaka ikafika hatua nani ule nani kuwa Joe Biden akasema kwamba acha kulalamika lalamika. Acha kulalamika lalamika Zelensky, wewe ni mwanaume. Acha kulalamika lalamika ovyo, acha kulaumu laumu, wewe ni mwanaume na kila kitu kinahitaji muda, acha kupiga piga ukunga. Ilikuwa ni kauli ya Joe Biden, alizungumza pia na yeye. Sasa hivi imekuwa ni tofauti sasa. Maana kafanya kampeni, naombeni vifaru, naombeni vifaru, umempa vifaru kama 300 hivi. Vifaru kama 300, huyu katoa 10, yule 10, yule vitatu, vifaru kama 300. Abrams vipo, Challenger vipo, Leopards vipo, vifaru kama 300 kapewa Zelensky, kwamba ili saa akose maneno maneno, akose sababu sababu, aache kuimba ngojera ngojera. Wamempa vifaru kama 300. Oh, mimi napiganaje vita? Mwenzangu ana nguvu, mwenzangu anajiweza. Naombeni ndege, naombeni ndege. Ndege zinaitakiwa hapa Kivu. Bila ndege hapa hatutoboi sisi. Bila ndege mnakuwa kama vile mnatutoa kafara. Akaomba ndege, ndege kapewa. Kapewa ndege za kutosha. Ndege za kutosha zipo nchini Ukraine kutoka Ulaya. By the way, sio zile ndege hatari, lakini ndege kapewa. Tayari zimeshaingia nchini Ukraine kutoka Poland huko, kutoka si Ufaransa, kutoka Uingereza. Japo ni ndege za zamani zamani, lakini ndege kapewa. Haya, au naombeni si risasi, kapewa risasi zaidi ya milioni 6. Kapewa risasi zaidi ya milioni 6. Maana hamna kipindi ambacho viwanda, yani viwanda vya kutengeneza silaha viko bize kama kipindi hiki. Viwanda vya kutengeneza silaha viko bize sana kama kipindi hiki, kumpelekea Volodymyr Zelensky ambaye ameamua kuwatoa wananchi kafara, asijue ya kwamba nyuma pazia lengo kubwa lazima Ukraine iishe yote. Lazima Ukraine iishe yote, sababu lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya, wao hawajali kama Ukraine itaisha. Wao hawana huruma kama Ukraine wanakufa. Na ndio maana Robert Kennedy mdogo, Robert Kennedy mdogo, mgombea wa Mtanzania wa ugombea wa urais nchini Marekani, alisema mwanzo wa kwamba hao watu 300,000 si 400,000 ambao wamekufa nchini Ukraine tumewaua sisi wenyewe. Robert Kennedy mdogo alisema hao watu ambao wamekufa nchini Ukraine, watu 300,000 si 400,000 ambao wamekufa, wala hajaua Urusi, tumewaua sisi wenyewe, hatuna mtu wa kumlaumu. Unamlaumu nani? Utamlaumu Urusi? Utalaumu Wagner? Unamlaumu nani? Robert Kennedy mdogo alisema hao watu ambao wamekufa nchini kwenu tumewaua sisi wenyewe kwa uzembe wetu sisi wenyewe, kwa kupenda vita, sisi ndio tumewaua hao. Mambo ni mengi. Hiyo ni kauli ya Robert. Wapo Wamarekani ambao wanaongea ukweli, wanaofahamu ukweli, kwa sababu nyuma hapa Zelensky hajui. Zelensky haelewi kwamba yeye ni, yani yeye ni kama chambo tu amewekwa pale kama geresha. Miaka mingi sana Umoja wa Ulaya umekuwa ukipambana kumaliza Urusi miaka mingi sana, tangu mwaka 1700 huko wanapambana kumaliza Urusi miaka mingi sana, tangu mwaka 1800 Umoja wa Ulaya Unapambana kumaliza Urusi miaka mingi sana. Vita vya ngapi? Vita vya kwanza, vita vya pili, 1945 wanakomaa kumaliza Urusi. Kwa hiyo imekuwa ni kipindi kirefu. Robert Kennedy Jr., the Democrats candidates in the US presidential election. What we are doing in Ukraine is bad for Ukrainian people. What is going on in Ukraine is so bad for Ukrainian people. We are the ones who have killed 300,000 Ukrainian soldiers and 40,000 civilians. Kwamba kinachofanyika nchini Ukraine ni kitu kibaya sana kwa Ukraine wenyewe. Kwa Ukraine wenyewe. Sasa wewe unapigwa makombora kila siku. Kila siku vingola tu, kila siku vya. Sasa hiyo ni nchi sasa? Hiyo ni nchi ya wewe hata kujiita eti unajiita wewe ni rais wa nchi. Wewe ni rais wa nchi gani? Kama nchi vingola kila siku, wewe ni rais wa nchi gani sasa? Mabomu kila siku. Vitu vinalipuliwa tu. Watu wanakufa tu. Walisho wanakufa tu. Uchumi unakufa tu kila siku. Afu wewe uko sehemu, umekaa sehemu, umekaa kwenye kiti, unazunguka zunguka, unajiita na wewe ni rais, unaimba, unazurura Ulaya nzima kuomba misaada katika kitu ambacho hakipo, huwezi kushinda. Robert F. Kennedy Jr., the Democrats candidates in the US presidential election. What we are doing in Ukraine is bad for the Ukrainian people. We're the ones who have killed 300,000. We're the ones who have killed 40,000 civilians. Raia zaidi ya 40,000 wamekufa nchini Ukraine. Taarifa zinasema raia zaidi ya 70,000 wamekufa nchini Ukraine. Na bado wanakufa. Lakini nani mfadhili mkubwa? Nani mfadhili mkubwa? Nani alaumiwe? Nimesikia taarifa kwamba eti baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaliomba bunge la Umoja wa Ulaya lipitishe mswada ama sheria ya kutambua rasmi Wagner, kuwatambua rasmi Wagner kama kikundi cha kigaidi duniani na ikiwezekana kushikilia mali za Wagner zote. Tulizungumza hapa siku moja na Isaya Mesu Mwakilemi. Tulizungumza siku moja hapa kwamba ZELENSKY ni kama chambo kibaraka. Sasa Umoja wa Ulaya umekaa kikao kwamba wanaitambua, wanataka bunge la Ulaya likubaliane ya kwamba waitambue Wagner ama Wagner wanamuziki hawa vijana wa mzee Prigozhin kama ni kikundi cha kigaidi duniani, na ikiwezekana wakamatwe na mali zao zizuiliwe na kampuni yoyote ambayo inafanya nao biashara wapigwe marufuku kutambua Wagner kama kikundi cha kigaidi duniani. Na juzi mzee Prigozhin amewajengea mnara, amejenga mnara wa kishujaa pale Bakhmut, umeandikwa kutoka 2022 mpaka 2023, akiwaenzi wale wote ambao wameshiriki kikamilifu kukomboa mji wa Bakhmut, wale wote ambao wamekufa kwa sababu ya kukomboa Bakhmut. Amewajengea mnara mzee Prigozhin kuanzia 2022 mpaka 2023, amejenga mnara. Mzee Prigozhin, mzee wa kazi, kazi sio mandazi, amejenga mpaka mnara. Mfamasiala, watu wako serious kuliko vile ambavyo tunafikiria. Watu wako serious sana kuliko vile ambavyo tunavyofikiria. Amewajengea mnara. Na maana yake ni kwamba kama nilivyowaambia, taarifa zimetoka pia zikisema kwamba mzee Prigozhin amesema ameshapata kila kitu alichokuwa anakiomba, ameshapata msaada wa kutosha. Ramzan Kadyrov anamsapoti, Russian Ground Forces wanamsapoti, na Surovikin aliyesimamia Operation Syria naye anamsapoti na amepata kila aina ya msaada anaotaka. Kwa hiyo amesema kwamba taarifa zinasema kwamba hataondoka tarehe 10 ama tarehe 9 mpaka pale ambapo operation itakapoisha. Lakini mimi nafahamu ya kwamba baada ya operation kuisha kukamilika, mzee Prigozhin ataondoka. Na kuna siku tunakumbusha kwamba mzee Prigozhin anaweza siondoke mapema sana kama inavyodaiwa mpaka pale ambapo atakapokamilisha operation maalum ambayo alianzisha mwenyewe kwa kushirikiana na Urusi Tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022. Cooperation bado inaendelea, bado Bakhmut ni pagumu na Zelensky ameshaanza upya. Zelensky ameanza mashambulizi upya. Zelensky ameanza mashambulizi upya kwa sababu amepewa kila kitu. Kapewa kila kitu Zelensky. Amesema Antony Blinken kwamba tumempatia Zelensky kila kitu. Yaani Zelensky atakuwa ashinde vita kwa sababu amepewa kila kitu. Anatakiwa ashinde vita Zelensky. Akishindwa vita Zelensky, kupinduliwa madarakani, kunyongwa, ama kutelekezwa kama ganda la mua. Anatakiwa ashinde vita kwa sababu amepewa kila kitu, amesema Antony Blinken. Sasa hiyo taarifa sio nzuri sana. Sio nzuri kwa Zelensky, na ameshaanza mashambulizi. Ameshaanza mpango mkakati wa kuyakomboa majimbo yake, ameshakinukisha, ameshaanza mashambulizi. Sasa ataweza? Tunajiuliza jamani, ataweza Zelensky? Ni ngumu sana, ni ngumu sana.